Asante sana ndugu waandishi wa habari. Habari za asubuhi na poleni na majukumu yenu ya kila siku. Na washukuruni sana kwa kuja na kupitia kwenu niwafikishie ujumbe ndugu zangu wa Tanzania. Kwa majina anaitwa mwanaharakati huru Cyprian Musiba kutoka Mwibara, Tanzania. Nimekuwa nikijipambanua kama mtetezi wa serikali ya awamu ya tano na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Nimwaiteni hapa kwa mambo kadhaa kuhusu vurugu ambazo zimeandaliwa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kuelekea uchaguzi mkuu mwaka huu na shinikizo la Chadema kupitia waraka wao ambao umeandikwa jana kwenda kwa Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli, wakiwa wana vitisho, wakiwa wanamtishia kwa maana ya kutishia amani na usalama wa nchi yetu. Huu waraka nilipata kwa shida kidogo, lakini pia niwashukuru vijana ambao wako pale Chadema, vijana wazalendo ambao walifanya kila mbinu kuweza kunipatia waraka huu ambao ni wasiri kwenda kwa Mheshimiwa Rais Magufuli. Moja ya mambo ambayo Chadema wanamshinikiza Mheshimiwa Rais Magufuli na ambayo ni ya kijinga sana. Moja, wanamtaka Mheshimiwa Rais Magufuli aridhie mabadiliko ya katiba mpya. Ni waraka, kumbukeni nazungumzia waraka. Waraka huu pia Mbowe ameondoka nao kwenda nao Ulaya. Lakini ukiwa umejaa vitisho vya kuvunjika kwa amani na kuhakikisha kuwa Tanzania haitatawalika kupitia uchaguzi mkuu wa mwaka huu. Waraka huo pia una kitu kinaitwa mabadiliko ya katiba. Mabadiliko ya tume ya uchaguzi. Mabadiliko ya tume ya uchaguzi. Sasa wanamshinikiza Mheshimiwa Rais abadili kwa lazima ndani ya miezi 2 tume ya uchaguzi iwe imebadilika. Naomba niwakumbushe tu kwamba kupitia tume hiyo Chadema ilivunja rekodi na kupata wabunge wengi zaidi ya 78 pamoja na viti maalum na kufanikiwa kuunda kambi ya upinzani bungeni. Na Freeman Aikaeli Mbowe anaendesha gari ya serikali, na serikali hiyo hiyo kwa kupitia tume hiyo hiyo Mbowe imempa nyumba na katibu muhtasari na inamlipa mshahara. Sasa wamemtishatisha sana rais, wanamwambia usipotoa tume huru ujiandae kumwagika kwa damu. Wamemtishia mambo mengi, wanasema wana vijana ambao tayari wameshawaandaa na ndani ya miezi 2 kama Mheshimiwa Rais hataridhia wataingia barabarani na kuhakikisha kwamba amani ya nchi hii inatoweka. Wanamtishia mpaka kumtoa madarakani. Sasa kwa kweli huo waraka nitawaonyesha na mtauona, nafikiri nitawagawia muende nao. Ni waraka wa siri ambao mimi nimepata kama mwanaharakati huru. Wanamshinikiza pia Mheshimiwa Rais eti aongeze wajumbe kwenye tume kutoka vyama vya upinzani. Wanataka kuweka mamluki mle ndani ya tume. Ni lazima, sio ombi. Yaani sio kwamba wamemwandikia Mheshimiwa Rais kwa kumuomba, wanamlazimisha afanye hivyo. Lakini pia wanamshinikiza Mheshimiwa Rais awape ulinzi wajumbe wa tume hiyo na kuhakikishia ajira zao watakaotoka kwenye vyama vyao kuingizwa kwenye tume hiyo ambayo Chadema wanaitaka. Ni shinikizo la lazima kwenda kwa Mheshimiwa Rais, sio ombi. Na nitawaambia kwa nini wameandika huu waraka. Wanamtaka Mheshimiwa Rais aondoe mapingamizi kwa wagombea ili wote wanaogombea hata kama ni majambazi, wauaji, waliowahi kufungwa, wabakaji na watoto wa kike walio chini ya miaka 17. Wanataka mtu atakayeomba kugombea hata kama aliwahi kubaka, hata kama ni jambazi, ili mradi umeomba kugombea, rais abadilishe kifungu cha katiba waruhusiwe kugombea. Sasa haiwezi kuwa nchi hiyo kwamba mtu yoyote anaweza kugombea tu. Wewe ulikuwa mwezi, ulikuwa unaiba huko, umebaka mtoto na miaka chini ya miaka 17, umekufunga, umekuja kugombea, unataka upitishwe. Huo ujinga. Lakini pia wanamuomba Rais Magufuli afute uchaguzi wa serikali za mitaa. Wanamlazimisha, sio kumuomba, afute uchaguzi wa serikali za mitaa na kuanzisha tume ya maridhiano ya taifa. Na wanamtahadharisha kuwa kama Mheshimiwa Rais hatawasikiliza, kuna kundi la vijana lipo tayari kwa machafuko na umwagaji wa damu.
Mimi nawauliza Watanzania, wako tayari kumwaga damu kwa sababu ya uchaguzi wa serikali za mitaa uliopita? Nawakumbusha pia kwamba Watanzania lazima wawe makini. Yaliyotokea Libya na Muammar Gaddafi kuuawa, leo Libya imekuwa ni magofu. Wa Libya wanazamishwa ndani ya bahari ya Hindi, wanamkumbuka Gaddafi, wanataka Gaddafi arudi, hawamuoni. Lakini wakati wamedanganywa na mataifa ya magharibi, walimuua Gaddafi, wakamdhalilisha Gaddafi, leo hii na kumbanika kwenye bucha, leo wanamtafuta. Libya haikaliki. Wanamlazimisha na kumshinikiza Mheshimiwa Rais Magufuli afute kesi zote zinazowahusu wao Chadema. Na wakumbusha tu kuwa mwaka jana Mheshimiwa Rais Magufuli alisamehe wafungwa zaidi ya 5,000 kutoka magereza mbalimbali ya Tanzania na mahabusu zaidi ya 4,000 waliokuwa wamebambikiwa kesi. Pili, Mheshimiwa Rais Magufuli alimsamehe mfungwa wa maisha Mzee Nguza Viking maarufu Babu Seya pamoja na mwanae Papii Kocha. Na wakumbusha pia Chadema kwamba Mheshimiwa Rais alimsamehe Joseph Mbilinyi maarufu Sugu, mbunge wa Mbeya mjini ambaye alikuwa amefungwa gereza la Songwe. Alimsamehe pia msanii Lulu Michael kabla ya kumaliza muda wake. Wanataka habari hizo zifanyike, lakini nimewaambia Chadema Rais Magufuli ameshafanya hayo. Kwa mujibu wa taarifa zilizopo, kila mwenyekiti wa Chadema amepewa kazi ya kuandaa vijana ambao watakuwa tayari kwa mauaji na kujitoa mhanga. Kikao chao kilikaa tarehe 29 hadi 30 mwezi wa kwanza mwaka 2020, ambapo Roda Kuchela, mwenyekiti wa mkoa wa Katavi, alichaguliwa kuwa mwenyekiti wa umoja huo na Selemani Musa kutoka Pemba alichaguliwa kuwa makamu mwenyekiti, na mwenyekiti mkoa wa Mara alichaguliwa mtu anaitwa ambaye atakuwa anaongoza Red Brigade. Anaitwa, nimemsahau jina kidogo, lakini mwenyekiti wa mkoa wa Mara ndiye ataongoza Red Brigade ya Chadema ya kuhakikisha kwamba taifa hili halifanikiwi kwenye uchaguzi mkuu na tunaingia kwenye vita ya wenyewe kwa wenyewe. Lakini pia wanatishia kwamba huenda kuwa na makundi ya kigaidi Tanzania, na kuna maeneo ambayo yamelengwa kama waraka huu unaokwenda kwa Mheshimiwa Rais, maana ameshaufikisha, ulikuwa ni wasiri. Kama serikali haitosikiliza huu waraka, wanatishia kwamba huenda kwatokea magaidi, na maeneo ambayo wameyataja ni Pwani, Mtwara, Tanga, Pemba, Zanzibar, Mara na Dodoma, kwamba eti hiyo mikoa huenda ikashambuliwa. Sasa ni mambo ya ovyo sana. Yaani unajua yawezekana nasema waandishi wa habari msinielewe, lakini ni waraka ambao nitawagawia hapa mtauona. Ni mambo ya ovyo sana. Wanamlazimisha Mheshimiwa Rais awasikilize wanachotaka wao. Na siku fulani hivi niliwahi kusema kwamba mataifa ya magharibi yanapotaka kuwaingiza kwenye vita wenyewe kwa wenyewe, moja, wanatumia vyama, wanafinance. Kazi ya vyama ni kuanzisha vurugu kwenye uchaguzi mkuu wowote, ni dunia nzima ndio inavyofanyika. Lakini pili, wanatumia vyombo vya habari. Wanaweza kupiga propaganda kwenye vyombo kwamba serikali hii inafanya hivi, inafanya hivi, inafanya hivi. Wananchi itawaingia akilini, wataingia barabarani. Lakini tatu ni assassination. Wakishindwa ajenda yao, kwa mfano huu waraka waliomshinikiza rais hawakubalie, wakishindwa kwenye media, wakashindwa kupitia wao, wanafanya assassination kwa mtu aliyemlenga. Sasa haya mambo sisi kama wanaharakati lazima tuwe tunawakumbusha Watanzania, kwa sababu mambo haya ni yetu sote. Likigarambuka hapa sote tunaumia. Kwa hiyo huenda Tanzania makundi ya kigaidi yakajitokeza. Chadema kupitia Freeman Mbowe, huu waraka huu ameushika na amesafiri nao. Huu waraka pia unakwenda kutumika kuombea pesa. Yaani wameshaupeleka Ikulu kwa Mheshimiwa Rais, wanamshinikiza, lakini waraka huu pia Mbowe anaenda nao Ulaya na wameshatuma kwenye balozi zote za Tanzania.
Kwenye majumuiya yote ya kimataifa, UN, AU, EU, kote wametuma. Wanamshinikiza Mheshimiwa Rais awakubalie wanaoyataka wao. Kuna Wizara ya Katiba na Sheria. Kama wanataka katiba ibadilishwe na tume huru ibadilishwe, wafuate hatua, waende kwenye Wizara ya Katiba na Sheria ama kupitia bunge. Na nasikia pia bungeni mkitoka hapo huenda huo waraka ukasomwa huko, kwa sababu ulikuwa ni wasiri. Na Chadema pia wana press conference hapo nani Dar es Salaam, ataongea mwenyekiti, akimaliza ndo anasafiri. Wanaombea hela. Na ndani ya waraka huo kuna dola milioni 1000, karibu trilioni 3. Wanazuia pesa ya watoto trilioni 1.5 ya kujenga shule 1000, wao wanaomba trilioni 3 kutoka kwa wafadhili. Mtaikuta humo, mnaweza mkaikuta bungeni. Sasa kwa nini wameandika huu waraka? Kama Rais Magufuli asipowasikiliza ndo fujo zinaanzia hapo. Yaani hiki ni chanzo cha vurugu kupitia huu waraka. Naombeni sana Watanzania mnielewe na mnisikilize. Huu waraka ni mtego kwa Mheshimiwa Rais. Na Mheshimiwa Rais asipowasikiliza ndio hayo niliyowaambia. Wanaanzisha vurugu kwa sababu ya kisingizio kwamba Mheshimiwa Rais amekataa kuwasikiliza. Ndio aim yao. Lakini kuna vurugu kubwa sana zimepangwa. Kuna maeneo mawili ambayo wametarget kwenye uchaguzi, Zanzibar na Dodoma. Dodoma hapa kitanuka. Vurugu lingine wanataka walianzishie Zanzibar. Ninawaambia wananchi wa Zanzibar, kama mnapenda amani hii iendelee, na wafikishieni ujumbe na kuweni makini. Uchaguzi wa mwaka huu huko Zanzibar kitanuka. Wakina nani wananukisha? Ni kutokana na waraka huu, kwa sababu waraka pia kopi amepewa ACT Wazalendo na vyama vyote ambavyo vinawaunga mkono Chadema. Kwa nini wamshinikize rais? Kwa nini wasifuate taratibu? Kwani rais ndo anabadili katiba? Yaani rais ndo anabadili tume huru hiyo wanayoitaka? Ili ubadilishe katiba kuna mambo ya msingi lazima ufuate. Kwanza kuna kushirikisha wananchi. Wananchi wa Tanzania wataridhia katiba ibadilike, watabadilisha katiba. Wananchi ndio wenye nchi, sio Magufuli. Magufuli ni rais tu. Lakini pili, kupitia bunge. Bunge linaweza likapiga kura kwamba tunataka mabadiliko ya katiba. Bunge wote wakubaliane. Lakini bunge akishakubaliana, kuna wananchi. Mheshimiwa Rais Magufuli hana mandate ya kubadilisha katiba, kwa sababu kama atawakubalia huu mswada wao, maanake ni kwamba wataanza kusema ni dikteta. Sasa yani wanataka wajibu nini? Yani yeye anafanya nini? Sasa mimi nimepata huu waraka kwa siri sana. Ukweli mtausoma, nitawagawia, sio mzuri, na naomba muelewe tena. Huo waraka ni sehemu ya mapitio ya kwenda kwenye vurugu za nchi yetu. Na ndio maana wamemtarget rais tu, hawajapeleka kwa mtu yoyote. Wamemtarget rais, lakini wa pili wamepeleka UN na kwenye mataasisi yote ya kimataifa. Kwa hiyo wameshajiandaa kwamba uchaguzi wa Tanzania hautakuwa huru na haki. Kitanuka Dodoma, kitanuka Zanzibar, ndio vitu walivyo target. Si ndio serikali imehamia hapa. Naombeni Wagogo, wakwe zangu Wagogo, mwe makini. Itakalo wakuta, hey. Mtaongea na Wakuguru ba msinde swa mnyenye ushindani digoya. Kuweni makini Wagogo na makabila yote yaliyoko hapa hapa Dodoma, Wakurya, Wajita, Wanyakyusa. Kuweni makini. Wamepanga Dodoma na Zanzibar. Ndugu zangu Wakojani wako Zanzibar.
Kuweni makini na hali hiyo. Sasa waraka huu pia Mheshimiwa Mbowe akishaongea leo na waandishi wa habari, bunge, wabunge wa Chadema pia watapitia bunge, wataongea.
Unachukua ile waraka unapeleka UN. Mimi nimemwandikia Rais Magufuli waraka kwa sababu tunataka mabadiliko ya katiba na tume huru, na atakapokataa hebu tunaomba sisi mtusaidie nani trilioni 3. Wanaenda kuomba trilioni 3 za nini? Wanataka zije zifanye nini? Hiyo trilioni 3 wanayoomba huko Ulaya Chadema wanataka ije ifanye nini Tanzania? Mimi wajibu wangu na Mwenyezi Mungu alivyonibariki ni kuwatahadharisha kupitia waandishi wa habari. Na mimi naomba waandishi wa habari mnielewe tu, sina nia mbaya. Na wananchi mnielewe, sina nia mbaya. Lakini ninapopata haya mambo ya ajabu haya lazima niyaseme. Jana nimesema na vijana fulani, nilikwenda kuomba nikapiga magoti, angalau hata wanirekodi. Nilipata barua ambayo ilikuwa na vitisho. Tena nimesahau kuiprint. Ningewapa na hiyo barua muione, muangalie makala ilivyoandikwa. Yaani wameandika makala kwamba Tanzania kuna chuo cha magaidi. Na hiyo makala imesambazwa UN. Wameandika ni makala. Nakumbuka jamaa anaitwa sijui nani sijui. Nimesahau. Nafikiri kama nitapata muda nitaiprint niwape waandishi. Hivi Tanzania kuna chuo cha magaidi hapo? Wanasema magaidi wote wanatokea Tanzania hapa, wanakushambulia Kenya, wanakushambulia nani Somalia, wanashambulia Kenya na Somalia na Msumbiji. Target yao ni nini? Wanataka waigombanishe Tanzania na Kenya, waigombanishe Tanzania na Msumbiji, Tanzania na Somalia na nchi zote zote zunguka. Makala hiyo imekwenda UN na kwenye state house zote. Maana yake ni kwamba na believe me, baada ya kutoa hiyo makala, baada ya kutoa hiyo makala, Marekani ndio kupitia kwa Pompeo ikatangaza hicho ilichotangaza. Sweden na wenyewe wakasema tunatoa misaada. Hiyo makala iliyoandikwa na huyo mzungu mkiiona, yaani Watanzania wasipokuwa makini tunapiganishwa kama waniamini. Hiyo makala jamaa ametutandika, si kawaida. Tanzania kuna chuo cha ugaidi wapi? Halafu eti wakataja Pwani, wakataja Kibiti, wakataja Tanga. Huyo ni mzungu ndio kaandika hiyo makala, na mnaona kuna kila dalili, mnaona huyu anatoa tamko, huyu anatoa tamko, huyu anatoa tamko. Hayo matamko yanatoka kwa nini? Sasa mimi ninapokuwa natafuta vyanzo vyangu, nashukuru sana diaspora wa Ulaya. Hiyo makala nimetumiwa na mtu mmoja, ni diaspora, simtaji jina. Yeye ni raia wa nchi hiyo, ni Mtanzania lakini kishakuwa raia huko. Anasema, na yeye ni mwandishi wa habari, anaandikia magazeti ya nje. Anasema msiba kama mkilala tunatandikwa. Akanitumia hiyo makala nikaifungua. Mkiisoma mnajua kabisa tunakokwenda ni kubaya. Sasa kama nchi wao ni wanaharakati, mimi kazi yangu kama mwanaharakati ni kutoa tahadhari. Na mimi niko hapa si kwa sababu ya Ikulu. Ikulu kuna Msigwa yuko huko msemaji wake. Siko hapa kwa niaba ya Dr. Abasi, na namshukuru pia ameteuliwa na rais kuwa katibu mkuu wa habari. Siko hapa kwa niaba ya Polepole. Mimi niko hapa kama mwanaharakati huru, ninafanya harakati zangu kumsaidia rais kwa nia njema sana. Na kama ninakosea anayoyasema pia natumia muda huu kuomba samani wa Tanzania. Kama wanaona nakosea, pia wao wananishauri, Musiba, punguza kazi, unakosea. Punguza kasi, unakosea. Mimi napokea ushauri, lakini nitaendelea kuongea. Siwezi kuacha. Kwa maslahi ya taifa letu na nchi yetu. Mimi na miaka 42, nyinyi wenzangu hapo kina Chidawali na miaka 20, maana sura kama na miaka 18 hivi. Wengine bado ni vijana. Nchi hii ikiharibika mtakwenda wapi nyinyi? Hivi nyinyi fikirieni, Tanzania kikinuka, tutakimbilia wapi? Nani atatupokea? Yaani nyinyi wenyewe waandishi wa habari mfikirie tu. Kikinuka hapa, tutakwenda wapi na nani atatupokea? Wewe Chidawali hapa Dodoma, wewe utaenda nchi gani? Dodoma imepakana na nchi gani Dodoma? Sio utakutandikia hapa hapa, maana hapa ndo Tanzania yenyewe hapa tulipo. Utakimbilia nchi gani wewe ukiwa kutoka hapa Dodoma? Kwa hiyo mimi natoa tahadhari kwa nia njema. Unawezaje kuandika Tanzania kuna magaidi? Na eti akaenda mbali zaidi akasema, yani hao magaidi sasa wanajiandaa kurudi mwezi ujao. Na wakirudi watashambulia maeneo ya nchi za jirani na Tanzania kwenyewe. Makala gani hiyo? Maana yake wanachokitafuta wanaunganisha doti, wakichukua huu waraka ulioandikwa, haya mawaraka haya. Wakishamaliza haya mawaraka, wanaunganisha hizo makala zinazoandikwa kwenye vyombo vya nje. Alafu wanaunganisha doti. Chukulieni BBC sasa hivi inayo report. BBC idhaa ya Kiswahili. Labda kwa wale walikuwa wajui.
BBC Kiswahili pale Uingereza haisikiki wala Ulaya kote hakuna wanaosikiliza. Wameanzisha hizi idhaa makusudi kwa propaganda barani Afrika. Kuna DW Kiswahili, kuna VOA Kiswahili. Kule kwao haisikiki. Wametarget Afrika tu. Wewe unawezaje kumuita mpinzani ukamhoji kwenye chombo chako na usiulize serikali? Una balance. Si wanasemaga kwamba sio Afrika, si ndio hatufuati sheria? Sasa kwa nini vyombo vya magharibi wanakwenda wanazungumzia magaidi Tanzania, halafu hawapigii simu viongozi wa serikali waulize kuhusu hilo? Wanakwenda na story moja tu. Kwa mimi natahadharisha kwa nia njema, na kama nawakosea Watanzania kwa haya mnisamee, lakini mimi nasema kwa niaba yenu niwaambie kwamba angalieni, mnaweza mkaletewa vita ya wenyewe kwa wenyewe. Hivi leo hii mimi kwa mfano mke wangu labda ni Mgogo kwa mfano, wanataka tupigane wenyewe kwa wenyewe. Mjita na Mgogo wameshakuwa kitu kimoja, ni ndugu. Maana yake unaweza kushangaa Mjita umekata kichwa, kumbe umekata cha shemeji yako. Sasa haya mambo lazima tuyalinde yaendelee. Yaani huu utaratibu wa Mwalimu alioanzisha Karume lazima tudefend. Yaani utamaduni wa Watanzania kuoa kabila hili, kuoa kabila hili, kuishi mkoa huu, kuishi wilaya hii, kuishi kijiji hiki, lazima tudefend huu utamaduni. Lakini mimi nawaambia msipokuwa makini mtakuja kupiganishwa wenyewe kwa wenyewe, mtatenganishwa, mtabaguana, mtauana. Kilimanjaro Kilimanjaro, Musoma Musoma, Dodoma Dodoma, Singida Singida, Ruvuma Ruvuma, yani mtajuta. Libya leo walimchukua Gaddafi wakamwanika kwenye bucha. Eti watu wanaenda wanashangaa, Gaddafi wamemwanika kwenye bucha. Leo si wanakufa tu wale wapuuzi wale. Si wanazama baharini tuko. Leo eti wanaandamana wanamtaka Gaddafi. Gaddafi yuko wapi? Saddam Hussein walimnyonga, alikosea nini? Mpaka jana kule Iraki kule kuliko kwa Saddam Hussein watu 400 wamefariki mpaka jana, wanamtafuta Saddam Hussein. Marekani imeenda kuwasaidia. Marekani inaenda kuwasaidia wa Libya. Kwa hiyo haya mataifa kama Watanzania tuwe makini na haya mambo. Mimi nawashukuruni sana. Huu nafikiri mmeona kuna kitu kinaitwa Mheshimiwa Rais. Nitawagawia huu waraka, wanapeleka Umoja wa Mataifa, wanapeleka UN, wanapeleka AU, wanapeleka kwenye mataasisi yote ya fedha na kwenye NGOs zote za kimataifa. Lakini huu waraka umeandikiwa mahususi, umeenda kwa Mheshimiwa Rais Magufuli. Na Bwana Freeman Mbowe anaongea na waandishi wa habari, akishamalizia kuongea na waandishi wa habari anapanda ndege anakwenda Ulaya kuungana na Zitto Kabwe. Huu waraka huu chanzo cha vita ya wenyewe kwa wenyewe. Tutafakari huu waraka Tanzania. Nawashukuruni sana. Kama kuna swali basi mnaweza mkaniuliza ili tuendelee na shughuli zingine. Kama hamna, mimi nitawagawia haya mawaraka baada ya kumaliza,